Amepromo kidogo. Umefanya na nani na nani ambaye ameproduce pia?
Ameproduce Tron na yaani mimi hapa ndo mmenikumbusha, inabidi nimpigie kwa sababu aliniambia ninavyoondoka nimshtue. Sasa mimi nilihisi tu nitasahau. Kwa vitu mpigie aje hapa.
Au sio?
Yes, yeah.
Okay, so umehusika kama dancer humo ndani au pia umeimba? Umeimba?
Kama kawaida yangu, si unajua mimi ndo kwenye ulimwengu wangu, mama piano ndio ulimwengu wangu.
Vyote? Okay, sawa.
Yeah, nimepiga verse.
Mimi ningependa nikuulize swali moja.
Yeah.
Wakati unaanza sisi tumekufahamu zaidi kama dancer.
Yeah.
Hii passion ya kuimba ilikuwepo au imekuja mbele tu ukaungana nayo?
Hamna kitu ambacho cha kuungaunga tu. Na kama ingekuwa kitu cha kuungaunga nadhani kisingekuwa bora na nisingekuwa hapa. Ni plani ambayo ilikuwepo muda mrefu. Tulikuwa tunaitafutia tu time ikafika, nao tukaona ni muda wetu sasa wa kuintroduce style zetu kutumia mziki, kupitia mziki, ili tuendelee kusurvive na tuendelee kuwa na ukaribu na mafans wetu, kwa sababu before ya mziki unaona the way ambavyo tukiwa tuna perform tuko na Marioo au na nani au msanii yote nyuma yake, unaona watu the way ambavyo wanataka kupati na sisi, unanielewa sijui? Yaani unaona sasa mashabiki wanashangilia wanakuangalia wewe, hawamwangalii msanii. Kwa hiyo tukaona kabisa tunahitajika kufanya kitu ambacho cha sisi kikatufanya tukawa wenyewe, ni sisi na mashabiki zetu. Na unaona sasa hivi kuzungumzia madansa ambao wanaongoza kwa kufanya show nyingi kupita hata wasanii pia sisi lazima tutatutaja. Kama hapa tuko wiki nzima booking, mwezi ujao pia booking, ushanielewa, matangazo nini zote tupo.
Koto ni
Matangazo mengi, ma Infinix yote tunapewa, kama ukimwangalia Papi ana Fanta, huyu ana Konyagi, yule sio ana nini. Kwa hiyo tuko vizuri. Na sisi tunamleta mdogo wetu Dogo Noma.
au vipi?
Yeah.
Sasa hivi Chino ni kama umejitenga kidogo na Marioo. Sasa hivi project zako unaziweka mbele, hatukuoni sasa hivi ukiwa nyuma ya Badi tena nani crew yako Papi, Poshi, Adboy.
Yeah.
Ni kwa nini?
Hapana, sasa hujajitenga wewe tu hujafuatilia. Kama hapa tarehe 23 tuko naye na show Full Moon Party. My brother Mul.
Heshima yako ndugu yangu.
Ah, vipi hapa?
Asante sana man.
Hamna shida bro, hamna shida kaka.
Au sio? Tuko pamoja.
Yeah, kabisa.
Always love man.
Ah, okay bro.
Always love, always love, always love.
Yeah. Asante sana.
Au sio?
Ah, kama unaona hiyo seafood tarehe 20 na ngapi hapo?
Zanzibar.
Zanzibar. Nadhani sisi tupo tarehe 24, yeye 23. Kwa hiyo kama kawaida tutakuwa nyuma yake, afu siku inayofuata ndio ya show yetu. Na vitu vinaendelea. Watu tunajafuatilia na sisi wenyewe pia nao sasa hivi tumekuwa busy na vitu vyetu, unaona tuko mara Kilimanjaro.
Unafikiri kwamba utaweza kuvimudu hivi kwa vyote kwa pamoja Chino?
Okay.
Muziki, dance kwa pamoja, kwa sababu tunaona hata Msami alikuwa na dance lakini alipoingia kwenye muziki dance kidogo ika drop. Kwako tunataka kufahamu hili.
Utofauti ni mmoja. Brother zetu wamepambana kwa nafasi yao, wamefikishia hapo. So sisi tuliangalia ambacho walichokuwa wanakosea ni nini? Ni wao walipokuwa wanafika katika nafasi, wengine walikuwa wanajiangalia wao nafasi zao, au sio kwamba mimi sasa hivi hapa nachotaka, na wanaangalia maisha yao in short. Hawakuendelea kufocus na dance. Na huwezi kuwalaumu kwa sababu mwisho siku vitu vilivyokuwa vinafanyika kitambo na sasa hivi tofauti. Riziki zilizokuwa zinapatikana kitambo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi mimi kama hivi muziki wetu tunaingiza kupitia digital platform, YouTube, au sio? Bado tunafanya shows, au sio? Kwa bado tunafanya challenge, challenge tumeifanya kuwa biashara. Unanielewa? Kwa hiyo tunaingiza hela kupitia vitu vingi. Na kitu pekee ambacho kinatufanya sisi tutastiki kwa sababu pia kuna kizazi tunakiandaa sisi wenyewe. Yaani tumeweka milango wazi kwa watu ambao wanakuja, madansa wakali ambao wanakuja wanahitaji nafasi. Unanielewa sijui? Kwa hiyo pia hatujaikataa dansi kwamba sisi wanamuziki. Unanielewa sijui? Kingine kilichokuwa kimeua na kimewakosesha mwendelezo wao walikataa dancing. Nao watu wengi wanaotusupport ni madansa wenzetu. Ndio tunaotoa nyimbo wanasupport. Na hata wasanii wanategemea madansa kuwasupport nyimbo zao ziweze kufanyaje kuiti.
Sasa swali kwamba Chino akishakuwa mkubwa sasa kama Tito Badi, kama tunamuona kina Harmonize, kina Diamond, je, tutarajie kukuona kwenye dance?
So yeah. Sasa hapo nyinyi ndio tarajieni kuiona dance ikiendelea kuwa juu zaidi, kwa sababu kila tunachokifanya sisi tunakihamishia kwenye dance. Mpaka riziki tunazihamishia kwenye dance. Tukikwambia basi kuna madogo ambao tumewachukulia nyumba wanakaa, unaweza kuamini? Kuna madogo tunawasaidia ile hela za kodi, kuna unaweza kuamini? Kwa hiyo sisi tunaingiza kwenye dance. Kwa hiyo tunavyozidi kuipata nyingi zaidi ndio tunazidi kuinvest humu, kwa sababu hawa ni watu ambao hawahitaji tena kuteseka. Wanahitaji kurelax, wanataka kutengeneza mazingira mazuri ya dancing.
Okay.
Au sio? Na hili tumekubaliana sisi wote kwa pamoja. Na ndio umeona linaenda kwa ufasaha. Yes.
Sawa sawa.
Utakapokuwa sasa umekuwa msanii ambaye ni big zaidi kuzidi hapa ambapo upo sasa hivi, bado Chino ataonekana kwenye nyimbo za wasanii wengine kama dancer?
Kama kawaida sisi tupo kwa ajili ya kusupport Watanzania ambao wataheshimu na watafuata misingi yetu. Sisi tuko tayari kuungana naye na kumsupport, hata awe B2K, hata awe wa Njombe, sisi tuko tayari. Kikubwa ni misingi na respect, unanielewa sijui? Dancers ni watu ambao wanachukuliwa poa. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatuumiza na tunapambana tukimalize. Sisi ni kama watu wengine wote ambao tunahitaji kuheshimiwa na kazi yetu ni heshima. Unanielewa sijui? Yeah, kwa hiyo hicho ndio
Ukaribu wa Chino nje na muziki, ukaribu wake na Gigy Money ukoje?
Gigi ni sister yetu kitambo sana, kisa nianza kuongelea ni vitu vingi kwa sababu tulikuwa tunacheza naye. Tunacheza. Mimi nishawahi kucheza kwa Gigy Money, nilikuwa dancer yake. Unanielewa? Kwa hiyo ni vitu vingi, na kabla hapa alikuwa ni mwanae na bosi wangu Marioo, au sio? Kwa hiyo ni vitu vingi tunaishi naye before, wenyewe wanajua ndugu zangu, ni sister yetu yani mwanetu.
Papi ni aje?
Kama kawaida sana kabisa.
Unyama ni mwingi eh? Bwana, unajisikiaje leo kusherehekea birthday ya Gigi? Umefika hapa na timu yako nzima na wanao wote.
Mimi nafurahi sana na pia nashukuru sana tumekubali kuja hapa yeah.
Au vipi? Mzee wangu ni aje? Unyama ni mwingi. Bwana, unamwambia nini Mama Maira siku yake ya kuzaliwa?
Myra ameonyesha support na upendo tangia mwanzo. Kwa hiyo na sisi tunampenda na tutaendelea kumsupport mwanzo mwisho. Yes.
Mzee wangu unamwambia nini Mama Maira kwenye birthday yake siku ya leo?
Happy birthday to her, and tunampenda sana and tunamwombea kila la heri katika siku yake ya kuzaliwa. Amen.
Yeah.
Amen.
Sasa tunamaliza na swali la mwisho kabisa Chino.
Okay.
Umeona eh? So swali langu
Mbona Dogo Noma hamjamuuliza jamani?
Dogo Noma eh? Njoo kwanza hapa katikati.
Njoo njoo ingia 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 likapeta.
Dogo Noma ni nani kwani? Dogo Noma ni nani?
Dogo Noma yani mimi naongea mimi. Unasikia? Yani Dogo Noma ni yani mtu ambaye yani tuseme hivi.
Dogo Noma ni nani?
Dogo Noma yani hiyo jina ambalo nilipatiwa na mablaza. Ushaona? Waliniita Dogo Noma kwa sababu ya kitu ambacho nachokifanya. Kwa ndio maana naona Dogo Noma jina gani? Hivi na hivi ndio wananipatia Dogo Noma, ndio kama hivi nakimbiza. Pia watu wanasupport kama hivyo, tuna mablaza
Dogo Noma unakimbiza nini wewe?
na dance.
Eh?
Dance.
Unakimbiza dance. Mabrother wamekupokea vizuri sana. Unaambia nini sasa mashabiki ambao wanakuona Dogo Noma na wanategemea makubwa kwa sababu uko na timu kubwa pia, uko na Chino, uko na Papi, familia ni kubwa hiyo. Wategemea nini kutoka kwako Dogo Noma?
Mimi nachoomba naweza kutegemea kutoka kwangu. Pia nawapenda sana kwa sababu ya jinsi wanavyonisupport. Pia ngo naomba wasikate tamani ambao wenye kipaji kama changu mimi pia. So umeona? Wasiogope yani kusema bwana eti Dogo Noma bwana nitamcheki atanivimbia hivi na hivi. Yes, unaweza ukanicheki pia tukaongea na kufanya mambo mazuri.
Okay, sawa.
Dogo Noma una miaka mingapi?
23 sasa hivi.
Miaka 20 na?
23.
20 ngapi Dogo Noma? Njoo kwanza, 20 ngapi? Bwana fresh chi.
Okay, Chino, tunamalizia swali la mwisho. Wewe umekuja kwenye muziki sasa hivi, umekuja zaidi umeonekana kupitia ama
Bwana Chino, tumalizie neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Waendelee kutusapoti kama hivi ambavyo unaona tuko na wadogo zetu, wakina Nyoli, wakina nani, wote ni wadogo zetu ambao tumewalea wenyewe na wamekaa nyumbani kwangu, ushaelewa sijui. Kwa hiyo unavyosupport sisi, unajua unasupport vijana wengine ambao wasiojiweza na wana talent. Sisi tutapata nguvu ya kuweza kuwapa njia, kuwatengenezea mazingira mazuri. Issue yetu kuirudisha 80% nzima tuirudishe kwenye jamii, sio kujifaidisha sisi wenyewe matumbo yetu. Tunachokipata kimetosha, lakini tuna enjoy zaidi tutakavyoendelea kukitanua kwa kula na vijana wenzetu wengine ambao wanapitia magumu kupitia hii career ya dance yao.
Bwana, enjoy your time Chino.
Asante sana wanangu.